E bana, kama tulivyokuahidi kwamba tuko kwenye mazungumzo maalum asubuhi hii na mchezaji wa klabu ya Geita Gold FC kutokea pale mkoani Geita. Hao ni matajiri wa dhahabu kutoka Geita, George Mpole, miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye vichwa vya habari vya kabumbu hapa Tanzania kutokana na mwendelezo mzuri zaidi wa eneo la ufungaji katika msimu huu.
Yeah.
Na hadi hivi sasa tunazungumza akiwa na mabao yake 9 katika msimamo wa ufungaji, nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022. Bila shaka fomu yake, kwa maana ubora wake kiwanjani unawavutia watu wengi zaidi kiasi cha kuhitaji kumfahamu walau kwa uchache kutokana na maisha yake ya football na hata plan zake pia za baadaye katika kabumbu hapa nyumbani Tanzania. Kwa wewe Swaiba ambaye unatufuatilia kwa sasa. George, karibu sana kwenye mazungumzo maalum na Sportbox ya UFR. Kwanza tunafurahi kuwa na wewe katika mazungumzo haya asubuhi hii.
Ndio, asante, nashukuru sana, tuko pamoja.
George, tuanze kwenye eneo hili. Binafsi mimi nimekufahamu wakati ukicheza championship ukiwa na Geita Gold kabla haujaondoka kwenda Polisi Tanzania na vilabu vingine ambavyo umepita. Ni ipi tofauti kati ya kucheza Geita Gold iliyokuwa championship na Geita Gold inayoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu?
Tofauti ni kubwa, tofauti ni kubwa kwa sababu hiyo ilikuwa ni championship daraja ya kwanza, hii ni ligi kuu. Ligi kuu ina utofauti mkubwa sana na daraja ya kwanza. Tofauti wake kwanza, mechi za ligi kuu zote ziko live zinaonyeshwa, kwa hiyo ni fursa kwa sisi wachezaji na mambo mengine mengi ambayo ni fursa ukiwa unacheza ligi kuu.
Okay, na umekuwa famous sana George, katika siku za hivi karibuni watu wamekuwa wanakufuatilia sana. Nadhani baada ya wewe kufunga bao kwenye mchezo dhidi ya Simba japo lilikataliwa, nafikiri ufamous wako ulianzia pale. Mimi natamani kurudisha nyuma kidogo. Ni kweli ulimsukuma Shomari Kapombe kwenye ile game yenu dhidi ya Simba ambao ulifunga, kwa mujibu wa picha za marejeo Azam TV zilionyesha kama it was a clear goal?
Mimi naweza kusema kwa sababu ni kipindi cha nyuma ambacho kilishapita, watu sidhani kama wanaweza kana kumbukumbu kubwa, lakini matukio kama yale huwa yanatokea sana katika mpira, na especially kama sio washambuliaji tunakutana nao sana. Tunaona kama Ulaya mara nyingi huwa inatokea ni contact za kawaida katika mpira, yaani ni mgusano ambao ni wa kawaida sana ambao hauwezi ukafanya isiwe goli. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni goli halali na ilistahili kuwa goli, lakini all in all tunayaacha kama yalivyo, kwa sababu ilikuwa ishatokea ishapita basi, lakini ilikuwa ni clear goal.
Na ilikukata ile baada ya kuonekana kama sio goli halali kutokana na tafsiri ya mwamuzi.
Ya, lazima ikushushe kidogo morali, kwa sababu unaona kama ni goli halali limekataliwa inakuwa. Lakini mwisho wa siku lazima tuendelee kupambana, hii tuendelee kuipambania timu, focus na michezo mingine, kwa sababu michezo ni mingi, sio mchezo ule tu, michezo ilikuwa ni mingi sana ambayo ipo mpaka sasa hii inaendelea.
Na George, kuanzia pale maisha yako ya mpira ni sawa na kusema yalibadilika sana. Ulianza kufuatiliwa na kuzungumzwa sana. Unaizungumzaje experience hiyo tangu hapo na kile ambacho kinaendelea kuwepo mpaka sasa hivi?
Nadhani swala la kuzungumzwa linatokana na performance. Ili uzungumzwe inabidi performance iwe nzuri, na ili uzungumzwe lazima timu yako iwe katika nafasi nzuri, na ili timu iwe katika nafasi nzuri ni pamoja na sisi kuperform.
Ndio.
Na mimi nikiwa kama striker, nikiwa kama mshambuliaji wa timu ya Geita, lazima nipambane kila siku kuperform ili nitanue wigo wa mafanikio ya kwangu binafsi na niweze kuisaidia timu yangu iweze kukaa katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo ni lazima niendelee kila siku kuwa na chachu ya kufanya vizuri ili nisemwe vizuri na niweze kuisaidia timu yangu iweze kufika katika nafasi nzuri. Ni hilo.
Msimu huu unafunga sana mzee wangu, mabao 9 kwenye NBC Premier League nyuma ya Lusajo, Reliance pamoja na Fiston Kalala Mayele. Hii vita ufungaji bora unaionaje? Unaona malengo yako yakitimia kwa kiwango gani?
Yaani kwangu mimi kwanza naona mapambano ndo kwanza yameanza, kwa sababu bado mechi nyingi. Pili, wale wanapofanya vizuri ndio wanazidi kunipa chachu ya mimi kufanya vizuri. Kwa hiyo nazidi kuwaombea wao wanapofanya vizuri na mimi naendelea kufanya vizuri, kwa sababu najua wasipofanya vizuri wao hawawezi kuninyima mimi usingizi. Kwa hiyo ninapokaa nauliza akili nifanyeje ili tuende sawa, ili ushindani uendelee kuwa mkubwa kati yangu mimi na hao wachezaji wenzangu wanaofanya vizuri. Kwa hiyo lazima nipambane, lazima nifanye mazoezi extra, lazima nifanye vitu perfect uwanjani. Lazima kila nafasi ninapopata niitumie ili tuweze kufanyeje kuenda sawa. Kwa hiyo ushindani upo, ushindani ni mkubwa kwa sababu kila mtu anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nazidi kuwaombea waendelee kufanya vizuri ili na mimi niendelee kufanya vizuri zaidi.
Na wakati msimu unaanza, George, plani yako ilikuwa ni kutamani kufika kwenye kiwango gani cha ufungaji wa mabao na vipi, umefika au bado haujafika?
Wakati naanza msimu malengo yangu ilikuwa ni kufanya vizuri zaidi ya hapa nilipofika. Nadhani sijafikia hata robo ya mafanikio ambayo nilikuwa nimejiwekea. Kwa hiyo sina muda wa kubweteka, sina muda wa kukaa wa kujivita. Kwa hiyo nahitaji nifanye vizuri zaidi, nifikie yale malengo ambayo nilijitabiria mwenyewe. Kwa hiyo bado mimi mwenyewe matabirio yangu bado sijafikia. Kwa hiyo muda ninao, nitaendelea kupambana zaidi ya hapa.
Wachezaji wengi kutokea vilabu vya daraja la kati hapa Tanzania wanaamini kuwa unapokutana na Simba na Yanga kiwanjani, ukifanya vizuri huenda likawa ni daraja la wewe kukusogeza zaidi. Wewe George, kwako unakubaliana na dhana hii?
Mimi siamini katika hilo. Mimi naamini katika kupambana na kufanya vizuri katika michezo yote ili niweze kuisaidia karia yangu na kuisaidia timu yangu. Kwa hiyo siamini kwamba nahitaji mechi fulani ndio nicheze vizuri zaidi, hapana. Mimi nahitaji mechi zote za timu yangu nicheze vizuri zaidi ili niweze kujaribu kufanikisha kufikia malengo yangu na niweze kuisaidia timu yangu ifikie malengo yake, kwa sababu ndoto zangu sio kucheza tu katika hivyo vilabu vya Tanzania. Nahitaji nicheze mbali zaidi ya Tanzania. So nikifocus katika michezo miwili au mitatu, je, nitakapopata nafasi ya kucheza michezo mingine ya nje ya Tanzania itakuwaje? Kwa hiyo siangalii katika mechi fulani na mechi fulani. Mimi naangalia mechi zote zilizopo mbele yangu, nikiwa niko fiti, niko mzima, niko salama, nitapambana nitoe kila nilicho nacho kwa ajili ya kuisaidia timu yangu.
Okay, na George, unacheza na mtu kama Daniel Lianga, aliwahi kupita Simba, baadaye JKT Tanzania. Juma Said Nyoso aliwahi kupita Simba, Kelvin Patrick Yondani aliwahi kupita Simba na Yanga, Adeyum Sale Machupa aliwahi kupita Simba under 20, lakini pia amecheza Yanga. David Kameta Duchu amepita Simba, Juma Mahadhi Msondo pia Bin Jabir naye pia aliwahi kupita Yanga. Wametengeneza profile yao pia kutokana na ukubwa wa vilabu vyetu Tanzania. Wewe binafsi unajifunza nini kwa hawa wachezaji na nini wanakuambia zaidi kufikia ndoto zako kubwa zaidi ambazo umezizungumza?
Labda kila mtu anakuwa na malengo yake, kila mtu anakuwa na ndoto zake. Ila sehemu vilabu ndio sehemu ambazo tunakutania wachezaji. Kwa hiyo kikubwa tunajaribu kubadilishana mawili matatu, kuangalia lipi zuri, lipi linahitaji kurekebishwa, lipi linahitaji kufanywa hivyo, yani tunabadilishana. Kwa hiyo nadhani ni vingi ambavyo mimi najifunza kwao, wao wanajifunza kwangu, ili tuendelee kulisukuma gurudumu, tuendelee kuipambania timu iendelee kufanya vizuri na tuweze kufikia malengo.
Hayo ni sehemu ya mahojiano na George Mpole, mchezaji wa klabu ya Geita Gold FC kutokea pale mkoani Geita, ambaye tumeungana naye asubuhi hii walau kumfahamu kwa uchache wake, na tumemuuliza baadhi ya maswali hapo na umesikia ameyajibu katika spika zako za radio, kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kwa sasa, na ndiye mchezaji ambaye ni anashika nafasi ya tatu kwenye eneo la ufungaji wa ligi ya kandanda NBC msimu hapa 2021-22 akiwa na mabao 9 hadi hivi sasa, na shughuli inakwenda kufanyika hivyo, na mchezo wao unaofuata watakwenda kucheza dhidi ya wakusanya mapato kutokea Kinondoni Municipal Council kwa maana ya KMC, katika uwanja wa Nyankumbu pale mjini Geita katika mkoa wa Geita. Unaona nafasi ya mwamba George Mpole kumaliza akiwa amevuna zaidi ya mabao ambayo ameyazungumza hapa, pamoja na kwamba ndoto yake mwanzoni ilikuwa ni kufunga mabao zaidi ambayo hajaainisha ni idadi gani.
Uwezo wa kuongeza magoli mpaka hapo alipo, uwezekano upo, na kikubwa ni nidhamu yake ambayo amekuwa nayo. Tumeona namna ambavyo amekuwa akiwa na mwendelezo mzuri. Amemvutia mpaka kocha wa timu ya taifa kuweza kumjumuisha kwenye kikosi, na si kumjumuisha tu, hata baada ya kujumuishwa kwenye kikosi ameonekana pia kuwa na mchango mkubwa pale anapopata nafasi, hata kama ikiwa ni kidogo. Kwa hiyo uwezekano kwa mechi zilizosalia wa kuongeza magoli zaidi anao na nafasi anayo. Kikubwa ni nidhamu na consistency. Najua kinachokuwa kina wachezaji wengi wa kwetu hapa, shida ni kwamba tunakosa consistency. Anaweza kafanya vizuri leo, kesho usimuone na asirejee tena kwenye kiwango ambacho tuliwahi kumuona nacho. Kwa hiyo kikubwa awe na nidhamu, lakini pia ajue namna ya kutunza kipaji chake. Bado ni mchezaji ambaye ndoto yake ni kubwa, na hicho ambacho anakiwaza kukifikia bado inawezekana, kwa sababu ligi bado ina michezo kadhaa mbele.
Hivi nini huwa ambacho kinawaangusha wachezaji wetu wazawa kushindwa kulinda hicho kiwango endelevu ambacho anakizungumzia hapa Alpha?